Shubha. Ni wangapi waliofuata shubhat wakaona kwamba ni mambo ambayo ya haki, ni ya kweli, yamefundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini kumbe ni mambo ambayo shubhat, watu wameyapamba pamba yakaonekana kweli ndiyo kweli, basi watu wafuete, na wanapoteza muda wao na wanapoteza umri wao kwa hayo mambo, na wanapoteza mali yao kwa sababu ya shubhat. Ni mtu anakaa akiliangalia hili jambo hili kama jambo la haki kabisa, na asiweze kutofautisha kati ya batili na kati ya jambo ambalo la haki. Fayazilla wa yahlik, akaja akapotea na akaja akaangamia, akaja akapotea kutoka na barabara ya sawa na akaja akaangamia kupitia kwenye shubhat, kwenye kufuata mambo ya shubhat. Shahawat bi an takuna inda al-insan, matamanio yawekwa kwa mwanadamu mpaka akawa hawezi kutofautisha kati ya jambo ambalo ni la sawa na jambo ambalo si la sawa. Kawati akawa hawezi kutofautisha ilmu alionayo yeye, akawa haiwezi kuitofautisha kuhusu masala ya shahwa. Ilmu alionayo yeye akawa hawezi kupima jambo la shahawat na jambo ambalo si la shahawat, akawa hawezi kutofautisha kutokana na ilmu alionayo yeye Mwenyezi Mungu amempatia, ikaja ikampoteza ilmu alionayo kwa sababu ya kufuata shahawat na matamanio ya moyo wake. Lakin indahu suu irada, lakini kwake yeye kukawa kuna mairada, yani kuna matakwa mabaya katika kichwa chake, kukawa kuna fikra mbaya kwa sababu ya shahwa ambayo ilivontanda katika kifua chake. Fitnatun nasara mathalan min shababi shubhat, fitna ya manasara kwa mfano katika mlango wa shubahat. Fitna ya manasara, wanasara hao tulionao hawa wana fitna ya shubahat. Unajua fitna ya shubahat ni ipi ya wao manasara? Jaala lillahi niddan, wanamfanya Mwenyezi Mungu anamshirika katika mambo yake, na limewapelekea mpaka kumpeleka Isa kuwa ni Mungu. Vile vile limewapelekea mpaka ikawa Isa ni mwana wa Mungu. Shubhat hizi zote ni shubhat zinazowapambia wao. Taib, wa fitnatul yahud min babil shahawat, fitna za Mayahudi katika mlango wa shahawat. Liannahum, kwa sababu wao alimul haqa wa khalafuhu, wanaijua haki na wanaikhalifu haki. Manasara na Mayahudi wanajua haki na wanaijua haki na batili, wanaijua ni ipi, lakini wakawa wanaikhalifu kutokamana na ile haki wanaijua wao. Hakadha al-insan, hivi ndivyo walivyo mwanadamu. Waliyadhu billah, na tunajilinda kwa kutokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Qad yuftanu fi dinihi, mwanadamu anaweza akaonjwa kupitia kwenye dini yake. Fayaltabisu alayhi alhaq, ikaja ikanchanganya yeye haki, akaja akachanganyika kutokamana na haki aliyoileta mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qad yuftanu fi dinihi, anaweza akaonjwa katika dini yake. Fala yuridu alhaqa, akawa mwanadamu hataki haki kabisa. Ukimwambia hili jambo la haki ndi hii bwana, asema la, mimi hata sina haja nayo, sitaki kujua hiyo ni haki ama si haki, kwa sababu amepata mtihani mkubwa ulioko katika moyo wake. Ameweka mambo mawili, shahwat wa shubhat. Haya mambo mawili ameyaweka katika kichwa chake na hataki kusikia lolote yeye. Lile liliomo katika ubongo wake ndilo hilo hilo, hataki kubadilika wala hataki kubadilishwa wala hataki kuambiwa kwamba ndugu yangu hili jambo si la sawa.
Fuata barabara ya sawa. Yeye anaona vile ambavyo alivyo ndivyo yuko sawa. Akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, hapa kwa leo tutakomea. Kesho insha Allah tutaelezea walmamat lahu fitnatani, na mtu akifa atapata fitna mbili. Na ni fitna gani hizo zilizotajwa na wanazuoni kwenye kufa mwanadamu anapata fitna mbili? Kwa hapa leo tumuombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najjina bima nakhaf bifadlika ya latif ya latif tufina fi majal almaqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la